As we wind up, vile umesema na nauliza tu kuhusiana na hiyo presidential candidates wa opposition. You're talking about Matiang'i. Why do you think Matiang'i is the best suited man to be the president of Kenya?
Lakini unajua nani, let me go back to the history of Bwana Matiang'i. You know, Matiang'i was a less person who was not known up to the time when he was appointed the minister for ICT. I don't know whether you remember. Before that Matiang'i hakuwa anajulikana. Ile watu walikuwa wanajua wakina Matiang'i ni watu kama sisi wa Kisii because we come from Kisii. And you know, yeye alikuwa ile Ford, ile ya Nyachae. Ilikuwa inaitwa Ford People.
For people.
Ford People, yeye ndiye alikuwa CEO. Nyachae alikuwa amemwandika hapo. Then later when I entered to parliament, just before I entered to parliament that time I was told Matiang'i alikuwa anafanya na SUNY. SUNY is an organization which sponsors members of parliament to they teach members of parliament about many, many things. So Matiang'i akawekwa ICT. That's the time watu walianza kusikia huko Mkisii amepewa minister anaitwa Matiang'i. And you people, you are of the press, nyinyi watu ya press mnajua what he did about digital. Wakati alikuwa anasema mtoke analog to digital, tukaleta shida sana, tukasema haiwezekani understand his food. Na siku hizi what you are enjoying is because of his food. Si ndio? Si ni kweli? Si hii maneno mzuri mna kwa sababu yake. Kama angekalia chini, so Wakenya wakaanza kumjua. Then he was taken from there, akaweka Minister of Education. And you could see in education, that's why I could even see him making a lot of noise yesterday. Because wakati ya education, wakati ya Matiang'i, he reformed education. Hii vitu yote inafanywa hapa up to last ile mtihani ilikuwa imetolewa. For the first time tulianza kuona mtihani inatolewa just before Christmas. Mtu akienda Christmas, unajua mtoto wake ametolewa na ameitwa shule fulani. There were no issues kama hiyo unaona hapa. So Matiang'i akafanya mzuri sana in education sector. And you know that man is amazing. By the way, I can say he's my mentor. What I'm doing here, like I wanted to give bursary just before tuende Christmas. If the letters had come out, hatungekuwa hapa. Kila mzazi angeenda nyumbani kama ako na hii cheki ya 22,500. Mimi nafuata footsteps za Matiang'i, the way he used to do it. And because he's my buddy, we come from the same area, I used to ask him, you know, I used to be a nurse, the way he used to do things, nilikuwa nashangaa nasema, why ati unataka kupeana mtihani kabla tuende Christmas? Na akasema you will do it. Every time tukiendelea mtihani ikifanywa, ukienda kwa ofisi ya Matiang'i ungemkuta. Matiang'i you could go and stay in mtihani house. Wanafanya ile inaitwa nini ile unataka kuona vile itaenda kufanya. Eh? Akipeana mtihani kama saa hii ametangaza, after 1 hour mnaanza kuona mahali mashule yamechukuliwa. After another 1 hour you download the letters.
So umejipanga.
Amejipanga, you know, yeye alikuwa watu wakaanza kusema hii ni mtu gani anafanya. Matiang'i, I could see him in Mombasa. One time I saw him in Mombasa presiding a function when we were at around 5 akamaliza. Then in the morning alikuwa hapa kambi ya moto. Then I was like, I thought you waziri ulikuwa huko. Ndiye akasema no, I travel. Ana travel kutoka Mombasa na ndege ya usiku. Anakuja anafika Nairobi. Anakuja hapa, he comes and freshens up in one of the hotels here. Then at 5 in the morning ako huku nini anafanya kazi. That man knows, anajua kufanya kazi. Angalia wakati ya security, wakati alikuwa minister for security. Matiang'i, you could call him a citizen who walks in the streets, you could call Matiang'i and he would pick your phone. Akuulize ni nani, umweleze, umwambie mimi ni Asiba, nimekuja hapa nimekosea hiyo, anasema uko wapi? Niko Kaptembwa police station. Enda kwa OCPD. Ukienda pale hata unamweleza unasema ongea na waziri, hata mtu anashangaa, anauliza anasema ni nini? So watu wakamjua that ni mtu anafanya kazi, ni mtu anatenda haki. Matiang'i huwezi kuenda hapo umweleze umwambie ati mimi ni Mkisii, nimepata shida, nimefanya kitu mbaya nisaidie, atakwambia no, that's wrong. He's a no nonsense person and we are following his footsteps. Sasa wakati yeye iliisha, yeye akaenda akaandikwa World Bank, alikuwa New York and precisely he was in one of the tallest building World Bank mahali iko. I think he was in sijui seven something floors mahali alikuwa na ofisi yake, ako na ofisi Kama hii yote ni ofisi ya Matiang'i. Hii nyumba yote unaona hapa, lakini vile Amerika wanaweka vitu. But Wakenya walileta shida wakasema Matiang'i kuja Kenya kuja usimame kura. Matiang'i alijaribu kukataa. Lakini watu wakaleta shida, they went to the streets demanding him to come. So Matiang'i si yeye anajileta na si Wakisii wanamleta na si Arama anamleta, na watu wasione vibaya nikisema. Najua si mimi nimemleta, si yeye amejileta, si Wakisii wamemleta, ni Kenyans are demanding on the way he did his work before. Vile alifanya kazi.
Tunasemanga election in Kenya or anywhere else is a game of numbers. You being a politician, you know that. Looking at
It's not. That is an assumption. Wacha nikuambie, I'm a member of parliament in Nakuru Town West, yet Wakisii si wengi. If you didn't know. Najua watu wengi niliona wanasema juzi, wanasema ati Arama anachukua kura Nakuru Town West because Wakisii ni wengi. No.
I thought so.
No, that is wrong.
Kwa hii area yako.
Wakikuyu ni wengi and they fought for me to the last person. Sasa angalia mahali inaitwa London where I stay, hao ni Wakikuyu. Kuja Shabab ni Wakikuyu. Enda Mwariki ni Wakikuyu. Kaptembwo iko Wakikuyu almost 20%. So how can you tell me that a game of numbers that kwa sababu Wakisii they are not many? Is the way watu wanafanyia watu kazi and they have done me three times. Last time I fight with my friend who was an MCA in Shabab here where we are in Shabab ward. Wakikuyu ndio wengi, 8 90% ni Wakikuyu. And I beat him. Nilipita na yeye ni Mkikuyu nikamshinda. So hii maneno ya numbers it cannot add up. Wacha nikuulize, William Ruto alipata kura ile zote alipata. Ni Wakalenjin peke yake walimpigia kura? He got more numbers from Central. Numbers ile tunahesabu namna hii, he got more people in Central voted for him, yet is not a Kikuyu. Hii maneno hii matrix ya kwanza kusema ati Wakikuyu wanachukia makabila mengine, ati wanachukia William, ni sahihi watu wameanza. When they were voting for him last time, walikuwa wanajua yeye si Mkikuyu. They voted for him knowing he's a Kalenjin. So the matrix of now turning around kuanza kusema ati Wakikuyu wako na ukabila. Hawana ukabila, Wakikuyu they don't have. They fought for me here to the last person and they have voted for me when I was in ODM. When I came to Jubilee walinipigia, Jubilee walinipigia. Na saa hii I really think that they will vote for me because I think I'm doing the right things.
So do you think he can marshal enough support for him to become president?
Why not? I'm telling you that you don't need to have your kama ingekuwa ati ni community peke yako ndio wanakupigia ukuwe president, William angekuwa. Because William was voted in by people, the mountain. He got almost 5 million votes from the mountain. Ukiongeza na ile ya Nakuru hapa wale Wakikuyu. Tusiwaze maneno ya mountain, tuseme ile Mkikuyu alipiga moja moja. Ile wewe ilikuwa ya UDA. He got yet they knew that William Ruto was not yet they knew William Ruto was not a Kikuyu.